Amani ya Yesu iwe pamoja na wewe. Jina la Bwana libarikiwe sana. Katika kitabu cha Waebrania, kitabu alichokipenda sana mzee fulani, huwa kila akisimama Waebrania, hata angesimama siku 100 Waebrania, Sunday school Waebrania, neno Waebrania, kila kitu Waebrania, mpaka watu wakaanza kumuita mzee Waebrania, jina lake kabadilika. Na jina la Bwana libarikiwe sana. Hata kabla hajaanza kusema, akisema tu tufungue, watu wanaitikia Waebrania. Mpe Yesu makofi. Kwa sababu alikipenda hiki kitabu. Unajua kuna kitabu kinamweleza ukuu wake Yesu kama hiki. Mpe Bwana makofi ya shangwe na furaha. Kinaeleza ukuu wake, ubora wake, sema amen. Mambo yake makuu mengi aliyo nayo. Ukitaka kujua utamu wa Yesu, soma Waebrania. Hebu nyosha mkono juu vizuri mmoja, sema asante Mungu kwa kunipa siku ya leo tena ninaishi. Wako watu ambao wako mochwari leo na wengine wako hospitalini, hawajaweza kuwekwa mahali hapa. Asante kwa kunibariki. Ninasikiliza na kuliona neno lako likinenwa kwa utukufu wa jina la Yesu. Ee Mungu, nibariki tena kupitia neno hili. Ee Mungu, ukawe mtesi wa watesi wangu kupitia neno hili. Ee Mungu mtakatifu sana, ukawe adui wa adui zangu kupitia neno hili. Ee Mungu, ukatawale neno hili likalete uzima kwangu na kwa taifa langu, kwa jina la Yesu. Kupitia neno hili ukaiponye Tanzania, ukakomeshe uasi wa kisiasa, komesha uasi wa kikabila, komesha uasi wa kidini, komesha uasi wa kijeshi. Ibariki Tanzania, mbariki rais wetu na serikali yetu, mbariki spika wa bunge letu na bunge lote, bariki mahakama pamoja na watendaji kazi wake na jaji mkuu. Itakase nchi yetu na kuiponya na mafuriko na vimbunga na maafa ya kila namna, hata magonjwa mabaya yanayotoka nje yasifanikiwe kwetu. Ibariki nchi yetu, amani itawale katika jina la Yesu. Sema amen. Mpe Yesu, sema amen. Mpe Yesu makofi, sema amen. Jina la Bwana libarikiwe sana. Katika kitabu cha Waebrania ule mlango wa pili kuna mstari mkubwa unaanzia tukianza ule wa tatu kwanza. Waebrania mlango wa pili mstari wa tatu unasema, sisi je, tutapataje kupona tusipojali wokovu mkuu namna hii, ambao kwanza ulinenwa na Bwana, kisha ukathibitika kwetu na wale waliosikia, Mungu naye akishuhudu pamoja nao kwa ishara, kwa ajabu na nguvu za namna nyingi, na kwa magawanyo ya Roho Mtakatifu kama alivyopenda yeye mwenyewe. Twende mstari wa 16. Maana hakika hatwai asili ya malaika, ila atwaa asili ya mzao wa Ibrahim. Hivyo ilimpasa kufananishwa na ndugu zake katika mambo yote, ili apate kuwa kuhani mkuu mwenye rehema, mwaminifu katika mambo ya Mungu, ili afanye suluhu kwa dhambi za watu wake. Na kwa kuwa mwenyewe aliteswa alipojaribiwa, aweza kuwasaidia wao wanaojaribiwa. Hebu sema, na kwa kuwa mwenyewe aliteswa alipojaribiwa, aweza kuwasaidia wao wanaojaribiwa. Rudia tena, sema, na kwa kuwa mwenyewe aliteswa alipojaribiwa, aweza kuwasaidia wao wanaojaribiwa. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Ujumbe wetu leo unaitwa Bwana Yesu anaweza kukusaidia. Bwana Yesu anaweza kukusaidia hata kama hujasaidika kwa namna yoyote. Jioni ya leo Bwana Yesu anaweza kukusaidia. Kuna mambo yanakutesa kwenye mwili wako, kwenye afya yako, kwenye ndoa yako, kwenye shughuli yako. Umetafuta ni jinsi ya kutoka na kusaidika, haujapata msaada. Jioni ya leo nataka nikutangazie kwamba Bwana Yesu anaweza kukusaidia. Jina la Bwana libarikiwe sana. Biblia inasema sifa za Yesu. Kwanza inasema sisi je, tutapataje kupona tusipojali wokovu mkuu namna hii? Hakuna kupona bila kujali wokovu. Bila kujali wokovu hakuna kupona. Bila wokovu hutapona. Ndio maana wakati mwingine Biblia ilikuwa inamwambia mtumishi wa Mungu, inamwambia yule mfalme Hezekia, tengeneza mambo yako, maana utakufa wala hutapona. Hapa nasema sisi je, tutapataje kupona tusipojali wokovu mkuu namna hii? Bila wokovu hakuna kupona. Bila kutengeneza hakuna kupona. Bila kujisahihisha, bila kumkimbilia Yesu Kristo hakuna kupona. Uponyaji wetu sisi uko kwenye kujali wokovu. Ndani ya wokovu kuna uponyaji. Mpe Yesu makofi ya shangwe na furaha. Tuliookoka tumeponywa. Watakaookoka jioni ya leo wataponywa. Nje ya wokovu hakuna uponyaji. Tukiendelea pale mbele, Biblia inanena habari za Yesu. Inasema maana ni hakika hatwai asili ya malaika, ila hatwaa asili ya mzao wa Ibrahim. Yesu ilibidi aachane na asili yake ile ya uungu, ni kama ya kimalaika, ile ni ile ya milele, ile ya kifalme, ile ya utukufu. Ilibidi Yesu aachane na asili yake aliyokuwa nayo. Yesu alikuwa sio mtu wa kukaa karibu na sisi, lakini upendo mkubwa wa Mungu ulisababisha Yesu asogee kwetu tusiofaa, tusiostahili aje kwetu. Yesu ni wa milele. Yesu yuko kila mahali. Biblia inasema yuko kila mahali. Yesu, Biblia inasema anaweza yote. Yesu, Biblia inasema anajua yote. Huyu sio wa kawaida. Yesu ana nguvu. Yesu anaweza yote, kasoro dhambi, hayuko kwenye dhambi. Kwa hiyo Yesu ni wa milele, wa milele, alikuweko milele. Kwa taarifa yako, kabla ya Mariamu kuweko, Yesu alikuweko. Mpe makofi ya shangwe na furaha. Kwa Mariamu alipitia tu. Mungu alipendezwa, ilipendeza tu mbingu, kikao cha mbingu, lile bunge la mbinguni, akiweko na yeye mwenyewe kule. Ikapendezwa tu atafutwe mwanamke mmoja bikira apitie kwake. Lakini haina maana kwamba wakuweko mabikira, walikuweko mabikira kuliko Mariamu, ambao hata uchumba walikuwa na mpango nao, hawajaanza hata uchumba. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Yesu libarikiwe sana. Walikuweko mabikira ambao hata uchumba hawajawahi kuchumbiwa. Hata ukimwambia unataka kuolewa utasikia aka sitaki, sitaki. Walikuweko. Lakini Biblia inasema Mariamu umepata neema kwa Mungu. Alipata neema. Neema sio kitu ulichokigaramia wewe. Neema hujakilipia. Neema sio kwa sababu wewe ni mzuri. Neema sio kwa sababu wewe ni nani. Ni neema kwa Mungu. Hata jioni ya leo unaweza ukapata neema kwa Mungu. Sema amen. Jina la Bwana libarikiwe sana. Neema sio, kuna wengine wanapewa vyeo hata wasiostahili. Hata huyu kapewa, ni neema kwa Mungu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Heshima zingine hata huyu, hata yeye, hata hivi. Unaweza ukashangaa mtu ambaye hakutarajiwa kuwa na pesa ndio anakuwa na pesa. Hakutarajia kufaulu, huyu ndio anafaulu. Mtu hata huyu kafaulu. Ni neema tu. Ni neema kabisa. Zile zinakuwa ni neema. Neema ni kitu ambacho mtu hajakihangaikia. Ni neema. Wakati mwingine naichukulia kwangu, nahubiri Amerika, lakini wako wasomi ambao Kiingereza kinatokea pwani, hawajawahi kule, wamejikanyaga waende, hawajawahi kwenda, wengine mpaka wamekufa. Lakini mimi nisiyejua Kiingereza nahubiri kule, ni neema. Sema amen. Mpe Yesu makofi ya shangwe na furaha. Ni neema. Sio kwamba kwa sababu fulani, hapana. Ni neema, inakuwa ni neema. Mungu ameweka, tunasikia hivi, wewe unaendaje? Anayeniuliza ni msomi, ni tajiri, ana hela, mimi hata hela za kuendea sina. Ni neema. Bwana asifiwe sana. Jina la Yesu ibarikiwe sana. Mwambie mwenzako siku moja neema itakushukia na wewe katika jina la Yesu aliye. Mwambie na wa pili, siku nyingine neema itakushukia na wewe katika jina la Yesu aliye. Utakutana na neema ya Mungu. Sema amen. Kuna watu wanalala maskini wanaamka matajiri. Hiyo ni neema. Mpe Bwana makofi ya shangwe na furaha. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo akaambiwa, nitaka kusema Yesu alikuweko tangu milele. Kwa Mariamu alipitia tu. Na ukisoma Biblia inasema si tu kabla ya Mariamu. Biblia inasema hata kabla ya Ibrahim kuweko, Yesu alikuweko. Mpe makofi ya shangwe na furaha. Sasa Ibrahim ni mkubwa kuliko Mariamu, lakini bado hata kabla ya Ibrahim kuweko, Biblia inasema Ibrahim asija kuwako, Yesu alikuweko. Jina la Bwana libarikiwe sana. Ndio leo nikupe maandiko kidogo katika ile Yohana 8 mstari wa 56. Yesu akajibu, nikijituma kuanzia mstari wa 56. Ibrahim baba yetu alishangilia kwa vile atakavyoiona siku yangu, naye akaiona akafurahi. Wayahudi wakamwambia, wewe hujapata miaka 50 nawe umemwona Ibrahimu? Yesu akawaambia, amini amini nawaambia, yeye Ibrahimu asija kwako, mimi niko. Jina la Bwana libarikiwe sana. Mpe Yesu makofi ya shangwe na furaha. 8:56 pale. Hata Ibrahimu asije kuwepo, Yesu yuko. Kwa hiyo Yesu tumfananishe na nani? Hana wa kumfananisha. Tumlinganishe na nani? Maana kama Ibrahimu hakuweko, Yesu alikuwepo. Ukisoma vitabu vingine vinakwambia kabla ya kuumbwa mbingu na nchi, Yesu alikuwepo. Ukisoma vingine vinasema hata wakati wanaumba mbingu na nchi na mwanadamu, Yesu alikuwa ni stadi wa kazi, alikuweko kwenye uumbaji. Unajua kwa nini Yesu anaweza kusaidia? Kwanza Yesu anajua alikuwa ni stadi wa kazi wakati wa uumbaji, anajua mwanadamu ameumbwaje. Maumivu yake ya kichwa ni sababu ya nini? Maumivu ya mguu ni sababu ya nini? Maumivu ya tumbo ni sababu ya nini? Kwa nini hazai? Anajua ni kwa nini. Ndio maana Yesu anaweza kuwasaidia watu wanaoteseka. Jina la Bwana libarikiwe sana. Yesu ana uhakika. Alafu nasema hatwai mzao asili ya malaika. Aliamua kuchukua asili ya mwanadamu tu ya kawaida, mzao wa Ibrahim, ili aje atusaidie. Na ujumbe wangu nasema Yesu anaweza kukusaidia. Kwa nini Yesu anaweza kusaidia? Inawezekana umetamani mume wako akusaidie, hajaweza kukusaidia. Yesu anaweza kukusaidia. Inawezekana umetamani mke wako akusaidie, hajaweza kusaidia. Natangaza Yesu anaweza kusaidia. Inawezekana una ndugu matajiri sana, ungefikiria watakusaidia, hawajaweza kusaidia. Jioni ya leo nasema Yesu anaweza kukusaidia.
Inawezekana una watoto uliowazaa katika tumbo lako, ungetamani wakusaidie, lakini hawana mpango wa kukusaidia. Nimeona mama mmoja ana watoto Australia, ana watoto Denmark, ana watoto Uingereza, ana watoto Marekani, lakini ukimuona maisha anayoishi huwezi ukafikiri ana watoto kama hao. Hawana mpango wa kumsaidia. Nilikuwa nasoma kikatuni fulani. Wakati nakisoma hicho kikatuni, nilikiona kikatuni fulani kwenye mtandao. Baada ya kukiona, sijui kama ni kwenye mtandao, gazeti, kimemtoa mama mmoja hivi. Kimemwonyesha mama mmoja mrefu sana, mzee sana, mpaka kwa sababu ya urefu na uzee mpaka mgongo umeinama. Hawezi kusimama. Amekaa siku nyingi. Hata tembea yake unakuta mgongo umeinama, hawezi kutembea. Ukimwangalia sura yake inaonekana ni mama aliyekuwa mzuri sana alipokuwa kijana, alipokuwa mtoto. Lakini amezeeka mpaka mgongo umeinama. Alafu nipoangalia kwenye walipoandika kile kitu, wameandika kwamba mama mmoja anaweza akasaidia watoto 10, lakini watoto 10 hawezi kusaidia mama mmoja. Nikaona kimeandikwa mama mmoja anaweza akasaidia watoto 5, akaponda kokoto, akawalea kwa uchungu, kwa gharama, kwa mateso, akabeba matofali, akabeba udongo, akabeba kuni, akafanya kazi ngumu. Anaweza kuwasaidia watoto 5, lakini watoto 5 hawana mpango na mama, hawana uwezo. Na ndio maisha tulionayo. Wanaanza kusukumana, utasikia we msaidie wewe bwana, mpelekee wewe mahindi, mpelekee wewe nguo, mpelekee wewe pesa, mpelekee sukari. Watoto aliowasomesha. Inawezekana na nyinyi hapa mko hapa mnaosikiliza ndio mlivyo. Lakini yule mama ameteseka, miguu imechomwa miba, kichwa kimeota sugu kwa kubeba vitu kichwani ili awalee. Watoto 5 hawawezi kusaidia mama yao mmoja. Mama mmoja anaweza kuwasaidia watoto 5, kuwalea watoto 5. Yaani kwa kweli kama uko mtu wa jinsi hiyo, sitaki kutamka maneno mabaya huwa yanatokeaga ukitamka. Kajisahihisha haraka sana. Tafuta mama yako popote alipo, kamsaidie. Uza vyote ulivyo navyo, fanya utakaloliweza, nenda kamsaidie. Mama mmoja anaweza kalea watoto 10 5. Watoto 10 5 hawawezi kumsaidia mama yao. Akili zimetiwa maji, wamefungwa, wamepofushwa. Na mama yao anaishi kwa muda tu, siku nyingine hata kuweko duniani. Watakumbuka mpaka pressure zitaingia matumboni, watapata mapresha. Biblia inasema Yesu anaweza kukusaidia. Hata kama watoto wameshindwa kusaidia, Yesu anaweza kusaidia. Yesu anaweza kusaidia. Nilitoa jambo hili kimwili, katika hatua ya kimwili, nikalipeleka katika roho. Mchungaji mmoja anaweza kalea watoto 100, akawasaidia watoto waumini 100, waumini mpaka 300, 500. Waumini 100 mpaka 500 hawawezi kutunza mchungaji mmoja. Unatafuta milango ya laana iliingilia wapi kwako? Hiyo ndio milango yenyewe ya laana ilipoingia. Watoto wanalelewa 100, waumini 100, waumini 200, 300, 500. Hawawezi kuvisha suti mchungaji mmoja. Hawawezi kulisha. Hawawezi hata kuweka vocha kwenye simu yake, hawawezi. Mpaka aende dukani akakwangue kwangue vikaratasi. Yesu anaweza kusaidia. Kwa nini Yesu anaweza kusaidia? Yesu anaweza kusaidia. Niliona sehemu nyingine Binti mmoja alitunzwa sana na mama, alafu alikuwa ni mtoto wa pekee, hakuna kaka, hana dada. Mama ameteseka kumlea, kapata shida kuzaa, kapata shida kuwa naye, kasumbuka kwa namna mbalimbali, kamsomesha kwa gharama kubwa na kwa mateso makubwa. Baadaye akafanikiwa. Yule binti akafanikiwa sana, akaja akaolewa na mzungu. Mzungu mgonjwa akaja hapa Afrika, akaja akamuoa yule binti. Binti ambaye hana kaka hana dada. Akamuoa, na mzungu mwenyewe alikuwa ni tajiri sana. Alipoolewa tu na mzungu, akaanza kumnyanyasa mama aliyemzaa na kumsomesha. Tatizo eti kaolewa na mzungu. Akamnyanyasa mama yake, akamtesa mama yake sana. Mama yule mpaka alikuwa ameenda kumtembelea kule nyumbani kwake, akasema basi mimi naondoka sasa, sitaki uondoke mpaka nitakapokuambia. Akawa anaondoka kwenda kazini, anaenda kazini, anasema anaacha nguo hizi, nguo ufue, anaacha na nguo za ndani za yule kijana, mama yake afue mzazi. Mama akasema mila yetu haituruhusu, huwezi kufua nguo za mkwe wako, haiwezekani, mila hazituruhusu. Akasema usipofua utanitambua. Akafunga mlango akaondoka kwa nguvu, akaenda zake kazi. Mama akarudi, aliporudi yule binti aliporudi, mama yuko, mama akunywa chai, akula chakula, akaenda chumbani akajifungia. Hana nauli, anangojea apewe nauli aondoke arudi kwa. Lililokuja kufanyika, aliporudi akaingia kwanza kuona kama ziko nguo zile zimefuliwa pale au hazijafuliwa. Hazijafuliwa, alimpiga mama yake, piga mama yake mpaka uongozi fulani katika kijiji uliingia. Na akasema naomba nikae huku kwenu, kiongozi wa kijiji, sirudi nyumbani. Hata tiketi yake sitaki, sitaki nauli yake, sitaki chochote. Ilibidi tu watu wawili watatu watengeneze nauli na tiketi watengeneze, wampe huyo mtu aondoke arudi kule nyumbani. Unatafuta sana milango ya laana yako ilipoingilia na kutokufanikiwa kwako. Unaitafuta sana. Wengine wazazi wetu walitubariki Bwana, walitubariki wazazi wetu. Mimi nashukuru Mungu, siku 10 kabla ya kufa baba aliniita akanipa maneno mazito ya kuniambia. 1 2 3 4 5. Sikujua kama atakufa. Ningejua kama atakufa nisingeondoka kuongea naye, ningebaki tu nakaa naye. Nikaitwa na nikarudi hiyo hiyo siku Dar es Salaam. Ningejua, nasema nisingeondoka. Usije ukafikiri baraka zingine utazipata wapi? Huwezi kuzipata. Ziko baraka huwezi kupata kanisani, unapata kwa baba na mama zingine. Huwezi ukasema mimi namdharau baba na mama, nitapata kwa mchungaji Andulile. Mimi sina baraka kwa mtu ambaye analaani, anatukana mama yake. Biblia inasema amtukanaye baba yake na mama yake kufa na afe. Labda usomage maandiko yanavyozungumza. Hata hivyo unavyoishi ni kwa neema. Kwa hiyo watu wanaweza kushindwa kukusaidia, lakini Yesu anaweza kukusaidia. Viongozi wa aina yoyote wanaweza kukushindwa kusaidia, Yesu anaweza kukusaidia. Uliosoma nao wanaweza wakashindwa kusaidia, lakini Yesu anaweza kukusaidia. Na Biblia inasema kwa kuwa mwenyewe aliteswa alipojaribiwa, aweza kuwasaidia wao wanaojaribiwa. Jina la Bwana libarikiwe sana. Yesu ana sifa za kusaidia wengine kwa sababu yeye aliwahi kujaribiwa, aliwahi kupitia mateso, anayajua machungu. Hakuna aliyewahi kupigwa viboko na kuteswa kama Yesu. Ukifuatilia ule mkanda wa Passion, fuatilia uone yale mateso, wale walio act yale mateso. Ni mateso makali. Niliwahi kupeleka kijiji fulani, nilikuwa naonyesha usiku na ubiri, afu nikasema tuonyeshe huu mkanda. Watu waliowahi kuwa hawajawahi kuona Yesu aliteswaje. Watu walikulipuka. Mwingine anapiga kichwa kusikitika kwamba Yesu aliteswa kwa ajili yake. Mwingine anajidumbukiza huko, nikasema funga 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 mkanda haraka sana, ondoa haraka. Watu hawajawahi kuona mateso, kitu kinaitwa mateso. Na hakuna aliyewahi kuteswa kama Yesu. Anawambwa msalabani, misumari inapigwa, miiba ile mikali weka juu ya kichwa, ndio taji lake. Mkuki ubavuni unapita. Yesu kwa ajili yako na kwa ajili yangu. Mateso makali, fimbo na viboko zile za vikoti unachapa, alafu kama ndio inachana. Unajiona kama unayo mateso, huna mateso. Juzi nisema unadeka tu, mateso huna. Alipata mateso Yesu. Sasa Biblia inamnena yeye asili yake kwamba alikuwa mkuu sana, alikuwa juu, akaacha vitu vyote akaamua aje afe kwa ajili yetu. Kwa hiyo akateswa, akadharauliwa, akatemewa mate, akadhalilishwa, akatukanwa. Machungu yote yaliyoko duniani yeye aliyapata. Sasa Biblia inasema kwa kuwa mwenyewe aliteswa, alipojaribiwa anaweza kuwasaidia wanaojaribiwa. Yesu ana qualification, ana sifa, ana vigezo, ana ujuzi wa kumsaidia mwenye matatizo. Mpe Bwana makofi ya shangwe na anayeteseka. Hafananishwi. Unajua kwa nini Yesu anaweza kusaidia? Yesu ana sifa, ana vigezo, amehitimu mateso. Unajua mtu anayeweza kumsaidia mwingine lazima awe amewahi kupitia mateso, anayajua. Ambaye hajawahi kuteseka, hata ungemlilia hawezi kukusikiliza. Ambaye hajawahi kupata shida, hajawahi kupata mateso, sio rahisi kumsaidia mwenye shida, mwenye mateso. Yeye hajawahi kupata. Lakini anayeweza kumsaidia mwingine lazima amewahi kupitia mateso makali. Wanasema aisifuye mvua ujue imemnyea yeye kwanza, ashaijua hiyo. Hivi hivi huwezi kumsaidia mwingine. Ni sawa na mtu anasema leo ninaumwa jino. Mtu mzima analalamika, analia, ambaye hajawahi kuumwa jino. Sasa wewe bwana, acha kututania hapa, toka hapa kabisa, ondoka. Unaona mtu analia na garagara, anazunguka nyumba, analala kwenye gari, kama yuko kwenye gari analala kwenye kodi. Sasa huyu mtu kichaa, amechanganyikiwa akili yake. Kajino tu kanaumaje kajino? Aliyekwambia kajino kanauma nani? Kajino kadogo tu. Ona huyu mtu na kitambi chake eti na madevu yake analia, analalamika eti mtu mzima analalamika kajino tu, kajino tu kadogo sana. Huyo mtu hajawahi kugusa kitu kinaitwa jino, hajaguswa. Anayeweza kumsaidia mtu kama huyo ni mtu ambaye ashajua jino linaumaje. Kuna watu washaamua kutafuta pliers, walingoe mwenyewe, lete pliers, anatoa yeye mwenyewe, alitoa, aliondoa. Mwingine alishawahi kufunga kamba, anasema shikeni huko, vuta waya. Huyo ambaye hajawahi kuteswa hawezi kumsaidia mtu mwingine. Hata kama mtu mwingine anasema anaumwa sikio, sikio linaumaga nalo. Nani alikwambia sikio linauma? Hii linaumaje sasa? Sikio linauma nini? Waulize waliowahi kuumwa masikio. Na kwa bahati mbaya yanawatesaga watoto usingizi, unakuta wazazi hawalali usingizi. Mara nyingi watoto ndio walioteswa. Baadaye analia, wakipima hamna homa, wakipima hamna hiki, wakiangalia hamna chochote. Sasa mbona haumwi huyu mtoto analia? Shika wapi hamna hiki, hamna, hamna. Waulize. Sasa ambaye hajawahi kuteswa sio rahisi kumsaidia mwingine. Ambaye hajawahi kupitia mambo magumu sio rahisi kumsaidia anayepitia mambo magumu.
Yeye kwa sababu ana hela, mambo yamekuwa mazuri, maisha yanaendelea, hata kama hajazipata yeye alizipata tu kwa alikolewa, wamefanyaje, basi yeye anaona wote tu ni kuwatesa hivyo hivyo. Hamna. Hivyo hivyo. Ulipaswa kuwa na hapana. Ni kama mwingine hawezi kumsaidia mtu, anasema sisi tulisoma, tulikuwa tunaweka miguu kwenye maji, tuliumwa sana na mbu. Sasa unataka watu waumwe na mbu, si watakufa? Kuna watu wengine wana roho za kishetani kabisa. So unataka wote waumwe na mbu, wote wawe ndio wafikie kwako ulikofikia. Hujui kuna watu waliumwa na mbu na wamekufa. Hiyo roho mbaya ikutoke katika jina la Yesu kama ipo. Jina la Bwana ibarikiwe sana. Ikutoke katika jina la Yesu. Ikutoke katika jina la Yesu. Kwa Yesu ana uwezo wa kusaidia wengine kwa sababu mwenyewe aliteswa, alipojaribiwa anaweza kuwasaidia wote wanaoteseka na kupata shida. Ni peke yake mwenye sifa hiyo katika dunia, hakuna mwingine unaweza kumwona. Anaweza kusaidia, anaweza kuokoa, anaweza kuponya, anaweza kufungua. Iliwahi kutokea katika maisha yangu, ushuhuda huu mimi siachi kushuhudia. Wakati fulani miaka huko iliyopita, nikiwa kijana tu, nilikaa mahali fulani. Nilipokaa mahali fulani, kilikuja kipindi kile cha magonjwa yanayotokea, magonjwa ya macho. Nyie mnayajua, mnayahitaji? Red eyes wanaita. Bwana asifiwe sana. Macho fulani yako mekundu, sijui kama Dodoma yafikage. Unakuta macho ni mekundu, alafu yanakuwa kama yana michanga michanga. Yaani kila mmoja anayaita jina lake, wanayaita red eyes. Nilipoenda Nairobi wakasema Dar es Salaam red eyes. Ukiwa Dar es Salaam wanasema Nairobi red eyes. Yaani wote hawayataki. Kila mmoja anataja jina lake. Wengine utasikia tia hiki, weka chai, ukishakoroga weka na chai, wengine sabuni, wengine mchuzi, wengine sijui macho gani anataka mchuzi, chai, kila kitu. Kwa watu wanapataga shindo, wengine chumvi, wengine nini. Yaani ni macho ambayo hayaeleweki. Hata dawa zake za kikawaida hazisaidii. Yakanishika enzi hizo za ujana. Shika, alafu sio peke yangu, tushika wengi wengi tu tuliokuwepo katika lile eneo. Akapona mmoja tu. Na aliyepona aliyekuwa ndio kiongozi wetu mkuu. Wote tunamtegemea, tunamwangalia huyo. Baada ya kupona yeye akasema nyinyi wote wachafu, hakuna msafi hata mmoja. Na kweli tuliamini ni wachafu, ingawa ni mahandsome, basi ni wachafu. Yaani wewe usafi wote huo, usmart wote unashindwa kulinda macho yako, kusafisha macho yako. Yaani kama tulijitakia. Na kwa kuwa yeye ndio bosi wetu na mkubwa wetu, tukaamini sisi ni wachafu. Wanasema mkubwa huwa akosei ila anapitiwa. Mkubwa akoseagi hata siku moja. Nasema ukitaka kufanikiwa unapoishi, usije ukajifanya kilimilimi na kimbelembele kwa mkubwa uliye naye, awe mume au kazini. Kwa sababu mkubwa amekosea, utafukuzwa kazi, utafukuzwa ndoa, utafukuzwa, utakupata wewe. Huwa mkubwa akosei, anafanya nini? Na tena apitiwi sana, anapitiwa kidogo. Ukitaka kumsaidia unamwambia bosi, umepitiwa. Ukiona anashtuka unaongeza kidogo ili apoze kidogo, asije akakurupuka akakufukuza akakutimua. Mume wangu umepitiwa, usiseme umekosea. Mume wako huwa akoseaje? Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Sema tu mume wangu, akitika yeye mwambie umepitiwa. Ukiona nataka kuibuka kama umegundua kwamba amekosea na yeye kajigundua, mwambie kidogo ili kupoza yale makali. Conflict haitakuweko nyumbani milele. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Sasa basi ikaonekana si wote wachafu, yeye msafi. Tukakaa tukakaa tukapona. Baada ya miezi 6 ikamshika yeye. Sisi wachafu wote tukapona, ikamshika msafi. Sasa ilipomshika msafi ilishika mpaka meno macho yanatuna. Alafu hawezi kuona, ilibidi anatumia fimbo ili kutembea. Sasa kwa sababu sisi tuliitwa wachafu, lakini macho hayakutuna vile na tukawa tunaona, lakini yeye haoni. Sasa kama uchafu basi yeye ndio kabobea. Kwa hiyo sasa ilibidi ili usije ukaonekana mkubwa unamfanyaje? Kwa hiyo hata akikuita, kwa sababu hakuoni, akikuita ili usije ukacheka ukimtazama, inabidi ufunge mdomo uanze kukimbia huku nyuma, unarudi. Unaenda zako. Maana kwa kweli ukiwa naye karibu utacheka tu. Usije ukamzodoa mwenzako anapoteseka. Jina la Bwana libarikiwe sana. Unajua dunia ni duara, inazunguka. Siku unapomfanyia vurugu mwenzako, siku itakukuta wewe, jasho itakutoka. Huwa dunia inazunguka bwana. Ndio maana dunia ni duara, inazunguka, inamkuta huyu, zunguka, inamkuta. Yesu ana sifa za kusaidia wengine. Yesu ana sifa za kuokoa wengine. Kwa kuwa mwenyewe aliteswa alipojaribiwa, anaweza kuwasaidia wanaojaribiwa. Anaweza kuwaokoa watu wanaoteseka, waliopata shida, walioonewa, waliofungwa, ambao shetani anawanyanyasa. Ndio maana anaitwa Mwokozi. Mpe Bwana makofi ya shangwe na furaha. Yeye ni Mwokozi. Jina la Bwana libarikiwe sana. Tukiwaambia watu wengine waokoke, wanalinga, hawataki kuokoka. Hawataki kuokoka, utasikia mimi niokoke. Siwezi kuokoka. Kwanza nilizaliwa dini fulani. Kuzaliwa dini fulani sio maana usiokoke. Hata sisi tulizaliwa dini fulani ambazo tulikuwa hatujaokoka, lakini bado tukaokoka. Bado Yesu ni Mwokozi. Hata uzaliwe dini fulani, Yesu bado ni Mwokozi. Bado anaokoa. Nizaliwa dini fulani siwezi kuokoka. Anajifanya mtunzaji sana kwa maadili ya pale alipozaliwa. Mimi sijaona anayetunza maadili ya pale alipozaliwa. Kama unatunza maadili ya pale ulipozaliwa, mbona ulizaliwa kwenye jumba bovu na jenga nzuri ya nini? Ungeishia humo. Kama unadumisha maadili ya kule ulikozaliwa, mbona ulizaliwa kwa maskini sana, wana hela, unatafuta za nini? Si ufe maskini tu. Kama unadumisha maadili ya pale ulipozaliwa, mbona ulizaliwa kwa watu wasiosoma? Baba yako, babu yako, ukoo wako wote hawajasoma. Unasoma ya nini sasa? Wewe unadumisha maadili. Haina maana kama ulizaliwa mahali fulani. Kwa mfano kama ni mataira lazima uwe taira, haina maana. Kama ni walevi uwe mlevi. Kama ni majambazi uwe jambazi. Eti unadumisha mila pale. Kiongozi wetu mmoja mzuri sana akatuambia changanya na zako, sema amen. Sio lazima uwe kama pale walipozaliwa. Kama ulizaliwa kwa walioferi, wewe jitahidi ufaulu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Fanya vizuri. Ulizaliwa kwa maskini, sio lazima ufe maskini. Unaruhusiwa kuzaliwa maskini, lakini uruhusiwi kufa maskini. Mpe Yesu makofi ya shangwe na furaha. Unaruhusiwa kuzaliwa maskini, lakini sio kufa maskini. Kwa changanya zako. Mimi nilizaliwa mahali fulani, siwezi kuokoka. Kuna katoto wakati mama yake anafanya mitihani, alijifungua darasani, darasa la mtihani. Nako kasema mimi sitaki kuokoka. Mimi kumenitosha huku, ndio nilikozaliwa darasani. Lile darasa la watu sio kwenu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kengine kalizaliwa wakati mama anakwenda kujifungua, baada anaenda kujisaidia, kakazaliwa chooni. Hakawezi kasema mimi nilizaliwa chooni, nadumisha mila za huku niko zaliwa ndio kwetu. Bwana, Biblia inasema, ndio maana Biblia imeweka kitabu cha Kutoka. Kutoka ni lazima. Sema amen. Sema amen, sema amen, sema amen, sema amen. Kutoka ni lazima. Na Biblia inasema tokeni kati yao, mkatengwe nao, asema Bwana. Msiguse kitu kichafu, nami nitawakaribisha kwangu, mtakuwa wanangu wa kike na wa kiume. Mpe Bwana makofi ya shangwe na furaha. Kutoka ni amri, kutoka ni agizo. Kutoka tena nasema toka mchana mchana kweupe, wala sio kwenye giza. Ni lazima watu wote wajue kabisa msimamo wako kwamba nimeamua kutoka kwenye dhambi, nimeamua kuokoka, nimeamua kumfuata Yesu, nimeamua kuishi maisha matakatifu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Waambie tu, waambie nimeamua, ndio maisha niliyochagua. Maisha huwa mtu achaguliwi. Kama usije ukasema mimi nilizaliwa ukawasingizia wazazi wako wala watu waliokuzaa. Sio kweli. Sio kweli. Mshahara wa dhambi ni mauti, karama ya Mungu ni uzima wa milele. Biblia inasema chochote apandacho mtu ndicho atakachovuna, wala hautasingizia. Mwingine ukimwambia habari ya kuokoka anaanza kusema unajua fulani na fulani wanasemaga wameokoka, mwingine ni mtume, mwingine ni nabii, lakini anafanya mauzinzi, analewa, anafanya hivi, mwingine anafanya vitu hivi. Achana na hiyo habari. Biblia inasema usiuige ubaya, uige wema. Sema amen. Kama yuko anafanya vibaya, hata kama ana sifa, ana heshima ya kidini, usifuate hiyo habari. Hatuigi ubaya, tunaiga wema. Biblia ndio ilivyotuagiza. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Yesu libarikiwe sana. Hatuigi ubaya, tunaiga wema. Duniani kuna wabaya, duniani kuna wema. Kuna warefu, kuna wafupi, kuna wanene, kuna wembamba, kuna weusi, kuna weupe. Kwa wewe sio lazima uchague kwamba mimi kwa sababu huyu anafanya hivi. Hapana. Katika msafara wa mamba kenge hawakosekani. Wako watu kabisa wanaekti wameokoka, wanaekti wanasali, wanaekti watu wa imani. Wengine wamejificha tu humo makanisani, wala sio watu sahihi. Haina maana kwa sababu kuna fulani anafanya dhambi huko kanisani, basi na mimi nifanye dhambi. Anafanya uovu na mimi nifanye, sio kweli. Hata wakati wa Yesu alikuweko Yuda, haina maana wote tumfuate Yuda. Hapana. Walikuweko 11 wazuri, tunawafuata wale. Jina la Bwana libarikiwe sana. Yuda achanaga naye. Kwenye msafara wa mamba kenge wakosekana. Hata kwenye kanisa la Yesu alilochunga Yesu, silo linalochungwa sisi, alilochungwa Yesu lilikuwa na Yuda. Na mtu mmoja akasema kama la Yesu walikuwemo, lilikuwa 12, walikuwa Yuda mmoja, kama wako watu 22, Yuda wawili, 24. Kama wako 36, Yuda watatu, hawakosekani. Wakiwa 40 na ngapi, Yuda hivyo hivyo. 50 na ngapi, Yuda hivyo hivyo. Jina la Bwana libarikiwe sana. Hata kanisa la Musa alikuwemo Kora na timu yake. Walifanya fujo, walifanya viroja, walifanya vurugu mpaka ikafika mahali wangapi wanaunga mkono habari za Mungu, wangapi wanapinga. Wasiounga wakae upande huu, wanaunga wakae upande huu. Ikafunguka ardhi, ikawameza wale wapinzani wa neno la Mungu. Wakaenda zao, ikajifukia ile ardhi, wakafutika. Historia ya watu wale kama wale hawakutakiwa mbele za Mungu. Kanisa lilochunga Musa mwenyewe bado walikuwemo mle. Wala eti mbona fulani na fulani na fulani na yule alikuwa mtumishi mzuri tu, na yule alikuwa hivi, na yule anakaa kwetu anafanya. Hapana, hatuigi mbaya. Kama wale wanafanya hivyo, tuko tunaofanya vizuri. Jina la Bwana libarikiwe sana. Tunakuelekeza kwa Yesu aliye hai. Amani ya Yesu iwe pamoja na wewe. Jina la Bwana libarikiwe sana. Hatuigi mfano mbaya. Hata kwenye kanisa la Mungu alilochunga yeye, alikuwa anachunga malaika. Akaasi malaika mmoja humo humo. Tena akachukua seruthi moja ya kanisa lake aliyokuwa analichunga. Nashangaa kanisa la leo hili. Bwana, muamini Yesu twende mbinguni. Jina la Bwana libarikiwe sana. Muamini Yesu, njia iwe safi. Okoka, tengeneza mambo yako. Jioni ya leo na ujumbe kwamba Yesu anaweza kukusaidia ukafika mahali ambapo hukutarajia, ukashinda yale ambayo ulikuwa yanakushinda. Sema amen.
Jina la Bwana libarikiwe sana. Naomba tusimame hapo, naona imetosha.
Rudia maneno, sema: Bwana Yesu, niko mbele zako, nimesikia neno lako, nimeguswa moyoni mwangu, nahitaji kutengeneza.
Nahitaji
Nitengeneze na wewe, maana siko vizuri.
tengeneze na wewe, maana siko vizuri.
Nimejitathmini kupitia neno lako, naona niko mbali nalo, na sasa narudi.
Nimejitathmini kupitia neno lako, naona niko mbali, na sasa narudi.
Bwana Yesu, narudi, nipokee.
Bwana Yesu, narudi, nipokee.
Mimi ni mwanao, nilienda mbali kwa sababu ya mawazo yangu na mtazamo wangu.
Mimi ni mwanao, nilienda mbali kwa sababu ya mawazo na mtazamo wangu, nilifikiri niko sawa, lakini niko mbali.
Nilifikiri niko sawa, lakini niko mbali. Nakuja mbele zako, natubu dhambi zote nilizozitenda mbele zako.
Nakuja mbele zako, natubu dhambi zote nilizotenda mbele zako, zingine nakumbuka, zingine
Zingine nakumbuka, zingine nimesahau kabisa, lakini wewe umeandika kila kitu nilichokitenda.
nimesahau kabisa, lakini umeandika kila kitu nilichokitenda.
Sasa najisafisha, futa dhambi zote na makosa yangu yote niliyotenda mbele zako.
Sasa najisafisha, futa dhambi zote na makosa yangu yote niliyotenda mbele zako.
Yesu nisamehe, najutia kabisa na sintayarudia tena.
Yesu nisamehe, najutia kabisa na sitarudia.
Bwana Yesu nisaidie, futa kabisa jina langu kwenye hukumu, andika kwa upya kwa damu ya Yesu kwenye kitabu cha uzima, ili unapokuja hata saa hii twende pamoja, maana nimetengeneza.
Bwana Yesu nisaidie, futa kabisa jina langu kwenye hukumu, andika kwa upya kwa damu ya Yesu kwenye kitabu cha uzima, ili nakuja twende pamoja, maana
Najiweka mikononi mwako, ninamkataa shetani aliyenishawishi kufanya hayo, ninamkataa.
najiweka mikononi mwako. Ninamkataa shetani aliyenishawishi kufanya haya, ninamkataa.
Niachie shetani, mimi sio mali yako tena, mimi ni mali ya Mungu.
Niachie shetani, mimi sio mali yako, mimi ni mali yako.
Nimeisikia sauti yake jioni ya leo, nami nimeifuata.
Nimeisikia sauti jioni ya leo, nami nimeifuata.
Hivyo shetani, usinifuate tena, nimekukataa.
Hivyo shetani usinifuate, nimekukataa.
Karibu Bwana Yesu, ufanye makao kwenye moyo wangu na kwenye nafsi yangu.
Karibu Bwana Yesu, fanye makao kwenye moyo wangu na kwenye nafsi yangu, nipe uzima kilichoibiwa ndani yangu, kilichoondolewa ndani yangu, kikarejeshwe tena, yafufue yaliyokufa, yale ambayo hayapo, waweza kunisaidia kuyarejesha.
Nipe uzima, kilichoibiwa ndani yangu, kilichoondolewa ndani yangu kikarejeshwe tena. Yafufue yaliyokufa, yale ambayo hayapo, waweza kunisaidia kuyarejesha tena. Uzima wa roho, uzima wa mwili pia, na uzima wa nafsi yangu.
Uzima wa roho, uzima wa mwili na uzima wa nafsi yangu, niwe na nguvu za kushinda.
Niwe na nguvu za kushinda dunia. Bwana Yesu nisaidie.
Bwana Yesu, na mengine nayajua sitayatamka, lakini najua shida yangu, naomba unisaidie, nahitaji kusaidika, niondoke kama nilivyo.
Na mengine unayoyajua sijayatamka, lakini unajua shida yangu. Naomba unisaidie. Nahitaji kusaidika jioni ya leo, nisiondoke kama nilivyokuja. Ndio maana nimefika hapa kwenye viwanja vya neema, inahubiriwa habari njema, habari njema ya wokovu wangu, ya uponyaji wangu.
Ndio maana nimefika kwenye viwanja vya neema, kuhubiri habari njema, habari njema ya wokovu wangu, ya uponyaji wangu.
Hivyo nisirudi na mzigo wowote, na utua mbele zako, maana ulishasema tuje na mizigo yetu, nami nimebeba mzigo wangu wote, na utua kwako.
Hivyo nisirudi na mzigo wowote, na utua mbele maana ulishasema tuje na mizigo yetu, nami nimebeba mzigo na utua wewe waweza kunitoa, nibaki mwepesi, mwenye neema na baraka tele.
Wewe waweza kunitua nibaki mwepesi, mwenye neema na baraka tele. Asante kunisamehe, asante kunipokea, asante kunitia mzigo wangu, na kushukuru.
Asante, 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 nakushukuru.
Sasa ni mzima, kwa jina la Yesu, amen.
Sasa ni kwa jina la Yesu, amen.
Amen. Nyosha mikono juu. Bwana Yesu, wewe ndiye uliyesema njoni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo na mapito na majaribu na vita na vikwazo. Tunaunganisha imani zetu mbele zako, ili hata kama yuko mmoja shetani alikuwa amemuonea, roho ya uonevu ikamwachie. Kwa jina la Yesu, ukawe mtesi wa watesi wake na ukawe adui wa adui zake. Kataramasika shoki karamandara poshere mandara kuta. Tunaunganisha imani zetu, kila mmoja awe katika roho sasa. Tunaunganisha imani zetu, kutana na maombi haya na mahitaji ya yule mama, yule baba, kutana na mahitaji ya yule binti na yule kijana. Gusa maisha yake, ukigusa atapona.
Kwa jina la Yesu, una masaka. Mimi na mafuta yako Bwana, tembee namo.
Rapaposiri mandarabakuta.
Oh, saikapo
Takasika, Pokea uponyaji wa roho na mwili. Tunaamuru kansa ianze kutoka kama vazi. Kansa yoyote iliyokuwa inaanza kutungwa, iliyomo ambayo wameshindwa kugundua ni tatizo gani kwenye mwili, kansa kwenye tumbo la uzazi, kansa kwenye kifua, kwenye matiti, kansa ya namna yoyote, tunakuapisha shetani kwa jina la Yesu.
Pepo kuzimu, utendaji wa adui kwa jina la Yesu, utoke binti huyu, toka pepo kuzimu, nakuapisha kwa moto, toka chia, toka nenda, shetani kuzimu, nguvu za pepo, majini, uchawi, ushirikina, maonevu yana yeyote, maonevu toka pande zote kuzimu, mashetani yaliyotumwa kuleta shida kwenye miili ya watu, maonevu yana yeyote, katika jina la Yesu aliye hai, na kupiga kwa moto, teketea pepo majini, nguvu za giza popote mliko, ikiwa kuzimu ama angani, yobosaka, na kupiga kwa moto, toka nenda, achia, toka machie, achie kifua chake, achie moyo wake, achie nafsi yake iliyoionea.
Tunakuapisha, tunakuapisha kwa jina la Yesu. Roho ya mauti toka, roho ya mizimu toka, mapepo toka, majini toka, uchawi toka kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu pokea uponyaji. Kwa jina la Yesu funguliwa. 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 Kwa jina la Yesu. Moto wa Yesu, moto wa Yesu, moto wa Yesu, moto wa Yesu. Pokea uponyaji kuanzia utosi mpaka wa miguu. Pokea muujiza wa Yesu kwa jina la Yesu. Toka roho ya kuzimu, toka vifungo vya kuzimu, roho ya mauti, roho ya mateso, mapepo na majini mliopanga katika nyumba hii.
Anatembea anatamani kutua mzigo, mmepanga mabaya, mmepanga uharibifu ndani yake, naye amekukataa shetani, na kwa mamlaka tumepewa ninakukamata na kutupa nje, unafungwa na sehemu, waka moto kila nguvu iliyotumwa ndani ya mkutano, iliyotumwa ndani ya mama na kijana huyo, katika jina la Yesu aliye hai, na washa moto sasa.
Ili ni jengo la Yesu, ili ni hekalu la Yesu. Hamna nafasi kukaa kwenye mwili huu, hamna nafasi kwenye mwili huu. Toka roho ya kuzimu, toka majini makata, toka kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu funguliwe, kwa jina la Yesu takasika, kwa jina la Yesu majini yakuachie, mizimu, majini, uchawi, toka nje, toka, aga uende, aga uende, moto, moto, moto kuchome, aga uende, aga uende, moto, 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 aga uende.
Toka nenda, achia, toka nenda, achia, toka nenda, toka, toka nenda, toka nenda, achia mwili wake, pepo kuzimu, pepo haribifu, toka nenda, toka achia, toka achia, toka achia, nenda, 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 achia nafsi yake, achia nafsi yake, toka, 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 toka nenda, toka nenda, toka nenda, achia mwili wake, achia mwili wake, pigwa kwa moto, pigwa kwa moto, toka, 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 waka moto, waka moto, waka moto, teketea, teketea, na kuapisha, toka nenda, achia, toka nenda, achia, toka nenda, achia, toka, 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 achia, toka, achia, nenda, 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 ungua, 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 pigwa kwa moto, pigwa kwa moto, pigwa kwa moto, pigwa pepo, toka, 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 nenda, toka, nenda, toka, nenda, toka, nenda, achia mwili wake, toka, achia kifua chake, toka pepo, waka moto, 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 pigwa kwa moto, kwa achia, toka, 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 nenda, achia, toka, nenda, achia, toka pepo, toka.
Leo ni siku yako ya kuondoka, toka, toka nje, aga uende chini, aga uende, aga uende, aga uende chini, aga uende, uende, aga, aga uende kwa jina la Yesu, aga uende, moto, moto kuchome, moto, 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 aga uende, moto kuchome, toka, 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 ungua, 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 toka majini, toka mama, toka makata, toka subiani, aga uende, toka uende, toka uende, kwa jina la Yesu funguliwe, kwa jina la Yesu funguliwe. Bwana ponye, Yesu aponye, Yesu aponye, Yesu akuponye.
Yesu akukeme, Yesu akukeme, Yesu akukeme, Yesu akukeme.
Bwana aponye damu, ngozi, nyama, mifupa, mishipa na viungo vyako, akili, ubongo na ufahamu.
Toka, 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 waka moto, waka moto, Yesu akukeme, Yesu akukeme, Yesu akukeme kwa jina la Yesu.
Aponye mishipa ya capillaries, mishipa ya veins, mishipa ya ovary, mishipa ya artery, akuongeze miaka kuishi yenye neema, furaha, uzima na amani.
Haya, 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 toka, nenda, achia, toka.
Akawe mtesi wa watesi wako, akawe adui wa adui zako, wanaokubariki wakabarikiwe, wanaokulaani wakalaaniwe kwa jina la Yesu.
Yesu, Yesu akusaidie, Yesu akusaidie leo, Yesu akusaidie, Yesu akusaidie. Watu unapenya, watu unapenya, watu unatembea, toka, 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 achia mwili wake, toka, achia mwili wake, na kuapisha, achia, toka, achia mwili wake, toka, achia mwili wake, toka, achia mwili wake, toka, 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 mwachie, mwachie, pepo achia, pepo achia, pepo achia, toka, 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 toka majini, toka mapepo, toka mashetani, nakuapisha kwa moto.
Pokea uponyaji. Endelea. Kwa jina la Yesu takasika. Mapepo yaliyokukalia miaka na miaka hayatakaa tena. Roho ya mauti haitakaa tena. Roho ya uchawi haitakaa tena. Roho ya uganga uliopandikizwa tangu utoto haitakaa tena. Majini yote uliyopandikizwa kuanzia sasa tunayaua, tunayaangamiza, tunayateketeza, tunayaunguza kwa damu ya Yesu, tunayateketeza, tunaunguza majini yote kuanzia utosi mpaka wa miguu, kwenye damu, kwenye ngozi, kwenye nyama, kwenye mifupa, kwenye mishipa, kwenye nyayo, kwenye viwiko, sehemu za siri uliyopandikizwa, yaungue, yateketee, majini, makata, majini, maaba, uchawi, mizimu, uganga, toka, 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 toka.
Ng'oka, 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 toka, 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 piga kelele, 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 toka, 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 kimbia, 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 waka moto, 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 toka, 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 nenda, toka mizimu, toka, toka, hapana, nenda, hapana, nenda, pepo simba, pepo simba, pepo simba, anzura makata subiani mliotumwa ndani ya kijana huyo kuharibu maisha yake, pigwa kwa moto ya masaka na mosi, Pepo chafu, pepo chafu mliojirundika ndani, uchawi, ushirikina, mizimu, nguvu za giza, pigwa kwa moto, waka moto, waka moto, waka moto, waka moto, waka moto, waka moto, mashetani, waka moto, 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 waka moto.
Kanyaga uende, toa vitu vyako vyote. Toa majini yako, toa mizimu yako, toa mizimu yako. Toka, toa manyoka uliomezesha, toa manyoka, toa mizimu, toa uchawi, toa uganga, toa mizimu, toa uchawi.
Yesu yuko hapa. Yesu ni moto, Yesu ni moto, Yesu ni moto, Yesu ni moto, Yesu ni moto.
Aga uende, toa, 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 toa. Toa kwenye damu, toa kwenye ngozi, toa kwenye nyama, toa kwenye mfupa.
Haya, panda, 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 panda,